Bwana Yesu asifiwe. Karibuni sana katika channel hii ya Binti Sayuni 50 ambapo huwa na share neno la Mungu sawasawa na Bwana anavyonijalia. Leo ni siku ya Jumamosi ambapo huwa na share neno la Mungu kwa ufupi sana, maximum huwa ni dakika kama 3, between 3 and 5. Naomba ukae mpaka mwisho usikilize. Tunaendelea na series yetu ya G Sita za Amani. Amani inatusaidia nini katika maisha yetu? Kwa nini tunahitaji amani? Na tumeshafanya G zetu 5. Leo tunaenda kufanya G yetu ya mwisho, G ya 6. Wiki ijayo tutaenda kuanza G nyingine, series nyingine. Na leo katika hii G yetu ya 6 tunaenda kuangalia G inayo stand for glorifying God. Kwa hiyo amani inasaidia kumtukuza Mungu. Ukienda katika waraka wa kwanza wa Korintho sura ya 10 mstari wa 31 inasema, basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Kwa hiyo mojawapo ya jambo lolote ambalo tunatakiwa tulifanye ni amani. Tuwe nayo sisi, tusambaze amani, tuitafute amani, tuwe na amani na watu wote, na tunavyofanya hivi ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Unajua saa nyingine ni ngumu sana wewe mwenyewe kutaka kuwa na amani na kila mtu, kwa sababu kuna watu wengine kama sio Mungu sio rahisi. Lakini neno la Mungu linatuambia tufanye kama tunamfanyia Mungu, yaani chochote tunachokifanya. Kwa hiyo unapoona pana ugumu fulani, fikiria kwamba ninaitafuta amani na huyu mtu au ninaitafuta amani mahali hapa, sio kwa ajili yangu, sio kwa faida yangu, sio kwa faida ya hawa watu, lakini kwa sababu ninampenda Mungu kiasi ya kwamba nitafanya lolote lile amani ipatikane ili Mungu apate utukufu. Unajua, ndio pale mtu anakuangalia, anasikia kitu mtu alichokufanyia au yale uliyoyapitia, alafu anakuona una amani, anashangaa na kuuliza, unawezaje kuwa na amani wewe? Uone hapo ni utukufu kwa Mungu, na wewe unakuwa quick kusema ni Mungu, ni neema, ni rehema, ni pendo la Mungu. Hii amani nilionayo sio kwa nguvu zangu, ni kwa uweza wa Mungu na ni kwa ajili ya Roho wa Mungu ambaye yuko ndani yangu. Na wewe unamhitaji huyu Roho, unahitaji kuwa na amani katika maisha yako, mpokee Bwana Yesu Kristo ili akupe amani. Unaona, mara moja hapo umeshasambaza Injili, umeshamglorify Mungu na Mungu anapendezwa na wewe. Kwa hiyo mimi ngoja niishie hapa, na mwisho wa hii series ya amani tutaenda kuanza series mpya Jumamosi, neno la dakika 3 mpaka dakika 5. Mungu akubariki sana. Subscribe, share, like and comment. Amen.